Hii ni taarifa kutoka Jeshi la Polisi Tanzania ambayo inasema Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni maalumu kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla, hali ya usalama Dar es Salaam inaendelea vizuri. Tarehe 11 Novemba mwaka 2024, eneo la Kiluvya Ubungo, Dar es Salaam lilitokea tukio la kutekwa kwa Bwana Deogratius Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Kufuatia tukio hilo na mengine ya nyuma, polisi Dar es Salaam imekuwa ikiendelea kuchunguza na kufuatilia taarifa mbalimbali, pia kukusanya ushahidi wa kisheria kuhusiana na matukio hayo ili kuyazuia. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa kukamata kundi la wahalifu 8 wanaotuhumiwa kula njama kwa pamoja na baadaye kufanya tukio la kumteka Deogratius Tarimo. Watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti Dar es Salaam, Songea, Ruvuma na eneo la Mbingu Mlima, Morogoro. Pia ilipatikana gari aina ya Toyota Raum ambayo ilitumiwa wakati wa tukio hilo huku ikitumia namba isiyo halisi T237 EGE, na baada ya ufuatiliaji namba halisi ya gari hiyo ni T237 ECF. Watuhumiwa hao ni Bato Bahati Tweve, bondia, miaka 32, mkazi wa Kimara Bunyokwa na Songwe Mbozi. Yusuf Abdalla, miaka 32, mkazi wa Mbingu Mlimba Morogoro. Tatu, Frederick Juma, miaka 31, mkazi wa Kibamba. Nne ni Nelson Limusa Umsela, dereva taksi, miaka 24, mkazi wa Mbezi Luguluni. Tano ni Bank Daniel Mwakalebela, miaka 40, mkazi wa Mbezi Makabe na Kyela Ipinda Rusungo Mbeya. Sita ni Thomas Ephraim Mwakagile Baba Mage, miaka 45, mkazi wa Kinyerezi Bunyokwa na Kyela Ngonga Ndiali Mbeya. Saba, Anita Alfred Mtemba, miaka 27, mkazi wa Mbezi Mwisho. Na nane, Isaac Mwaifani Boxer, mkazi wa Kimara Tembo Salanga na Bujonde Isanga Kyela Mbeya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuwakamata na kutokuwa na huruma kwa watuhumiwa wote wanaojihusisha na matukio ya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria kwa kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za haki. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za kweli ili jeshi lichukue hatua za kisheria kwa watu wanaopanga kufanya matukio ya kihalifu ili washughulikiwe mapema kabla ya matukio. Imetolewa na Muliro J Muliro, SACP, Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.